Mwandishi na mwimbaji wako sawa.
Because he's saying, for you to see God,
Alisema ili umuone Mungu,
be a good person.
kuwa mtu mzuri.
Is he right or wrong?
Ako sawa ama hayupo?
No, I'm asking.
Sana uliza.
Or you want us to listen to that song?
Ama unataka tusikize huo wimbo?
He is saying, do the right thing.
Anasema fanya kilicho kizuri ama cha haki.
Abide in the Holy Testament.
Jiunganishe na utakatifu.
Follow God's commandment.
Fuata tabia za Mungu ama amri za Mungu.
Love other people.
Penda watu wengine.
Have compassion on others.
Kuwa na huruma kwa wengine.
You will see God.
Utamuona Mungu.
So what is wrong with that song?
Wimbo huo una makosa gani?
I'm asking the church.
Askofu anauliza.
Answer me.
Nijibu.
If you are not answering me, that song is offending you.
Kama haunijibu, huo wimbo unakuudhi.
And it is offending you because you have carried JCM in your heart more than Jesus.
Unakuudhi kwa sababu umebeba jengo la JCM zaidi ya Mungu.
Then there is another verse that is saying,
Kuna mstari mwingine anaosema
churches have been turned into businesses.
makanisa imegeuzwa kuwa biashara.
Where is the lie?
Uongo wapi?
Where is the lie?
Uongo uko wapi?
Ask me, where is the lie?
Nauliza, uongo uko wapi?
Dr. Kamau is my witness.
Daktari Kamau ni shahidi wangu.
When we took our boys for circumcision,
Tulipopeleka vijana wetu pale wakataili,
there are boys who came and said, we are not coming out of this place
kuna watu walikuja wakasema hatuondoki hapa
until you take us for circumcision.
mpaka nasi tutawiliwe.
We asked them, where do you come from? Because we are taking children who we have concept from their parents or their guardians.
Wanakawauliza mnatoka wapi? Kwa sababu tunawapeleka watoto ambao wanajulikana na wazazi wao.
They told us our parents are unable, they cannot afford 10,000.
Wakatuambia wazazi wetu hawawezi pata 10,000.
And I told them,
Nikawaambia,
do you know there is a hospital that is circumcising boys with 200,000 shillings?
unajua kuna hospitali inayolipishwa 200,000 ili kutaili kijana mmoja.
Leave alone 10,000.
Wachana na 10,000.
And now I asked them,
Na sasa nikawauliza,
who is your pastor?
mchungaji wenu ni nani?
Do you have a church?
Mna kanisa?
They said yes.
Wakasema ndio.
And one of them said, our church, even it is bigger, it is over here.
Na mmoja akasema kanisa letu ni kubwa hata limo hapa.
So how can you convince that boy
Unaweza ambiaje huyo kijana kanisa sio biashara?
that church is not a business? If the church cannot meet his needs, his immediate needs,
Kama kanisa haliwezi pata haki,
how can you convince that young boy that you are not in business rather than in worshiping God?
unaweza niambiaje huyo kijana, utamwelezaje uko kanisani kama sio biashara?
That song should not offend Christians.
Huo wimbo haumizi ama haughadhabishi Mkristo.
It is a wake-up call.
Ni kuitwa ama ni kuamshwa, sauti ya kuamshwa.
That is what the world is seeing.
Hivyo ndivyo dunia inavyosema.
And when you cannot listen to Jesus Christ, the world will provoke you to wake up.
Na kama hauwezi msikiza Yesu, ulimwengu utakusukuma uamke.
Before the world provokes you to wake up,
Kabla ya ulimwengu kuamshe,
begin to do the right things.
anza kufanya haki.
Yeah? Even God said, when you will refuse to sing for me, stones will sing.
Hata Mungu mwenyewe alisema, msiponiimbia mimi, mawe nayo itaniimbia.
Now stones are singing what God is saying.
Sasa mawe imeanza kuimbia Mungu.
As church, as JCM Church,
Kama makanisa ya kitambo,
in the fullness of Jesus Christ,
katika wingi wa Yesu Kristo,
that is where we be qualified.
hapo ndipo tutakapothibitishwa.
Why can't we be an example
Kwa nini tusiwe mfano
until people say,
mpaka watu waseme
Ni makanitha no ciage Ngai,
kanisa zinaweza mkosa Mungu,
no JCM nĩ tuonaga ekuo.
lakini JCM twamuona pale?
That is what I'm looking for.
Hapo ndipo natazamia.
I don't want to lead a dry church.
Sitaki kuongoza kanisa limekauka.
I don't want to lead Christians who Christ cannot be reflected on them.
Ama Wakristo ambao Yesu hawezi akaonekana ndani yao.
Because the reflect of Christ should be seen on you.
Kwa sababu ili Yesu aonekane ndani yako, na wakati watu wataona Yesu ndani yako, watasema huyu mtu ana Mungu.
And when people will see Jesus in you, they will say, this man has God. Because Christ is a reflection of God in us.
Kwa sababu ye Kristo ni muonekano wa Yesu ndani yetu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Yeah.
Ndio.
Go sit down, listen to that song.
Nenda keti kasikize huo wimbo tena.
If it won't challenge you to become a better person,
Kama haitakusukuma ufanyike mtu mzuri, tena una shida basi.
then you have a problem. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tigai kwegwatira dini, mwegwatira Jesu.
Wacheni kukamata dini, mkamate Yesu.
Tigai kwegwatira dini.
Wacheni kukamata dini sana.
That is why we normally have churches fighting all over.
Hivyo ndio tunaona makanisa yapigana kila mahali.
That is why we have people looking for positions in churches
Ama watu wanatafuta nafasi ama viketi katika kanisa
instead of looking for a position in the heart of Jesus.
bila awala kutopapata nafasi katika moyo wa Yesu.
If you want to be qualified by Christ, fight for a space of holiness in his heart,
Kama unataka kuthibitishwa na Yesu, pigania utakatifu moyoni mwake, sio nafasi ya kuongoza kanisani.
not a position of leadership in the church. Leadership is entrusted to the holy people.
Kuongozwa kunapewa walio takatifu.
The Bible says, seek first the kingdom of God, and all the other things shall be added unto you.
Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mambo hayo mengine yote utaongezewa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A lot of people are fighting for positions.
Wengi wanapigania nafasi makanisani, lakini ukienda katika moyo wa Kristo hawamo.
But when you go to the heart of Christ, they are not present. Those are the people who are being offended.
Hao ndio watu ambao wanaghadhabishwa.
When people are saying, we cannot see God in the church.
Wakati watu wanasema hatuwezi kumuona Mungu makanisani.
They are the same, same people
Hao ndio watu wale wale tu
who broken-hearted those people.
waliovunja mioyo ya hawa watu hao.
Kama utavunja moyo wa mtu hapa aende huko nje aseme hakuna Mungu, wewe umelaaniwa.
Amen.
Some of those people who are singing outside there,
Watu wengi wanaoimba kule nje
they are singing out of bitterness
wanaimba kwa sababu ya maumivu ama machungu,
because of what they saw in the church
kwa kile walichoona kanisani, na wakafanywa na wengine, wakapigwa mawe na wengine.
and shown by others. Kuna watu wameingia katika Mungu kujificha, wakapata huko ndio wanaoneshwa kivumbi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata mimi wakati nilisukumwa sana, kama ningesema sitarudi kanisani na nitoke nje nianze kuimba kanisani hakuna Mungu, ungekataa aje na umenisukuma? Sio kusema ya kwamba kanisani hakuna Mungu. Mungu yupo. Kile ulifanya, ulikutana na mtu mwenye hana Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni wewe tu ulikutana na mtu mwenye hana.
Mungu.
Mimi najua niko na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. But this is a wake-up call to the church.
Lakini hii ni sauti ya kuamshwa.
Why is the world singing that there is no God?
Kwa nini ulimwengu waimba hakuna Mungu?
It means there is a particular fire
Kuna maanisha kuna moto fulani
that has been shut down.
ambayo imezimwa.
Praise the name of the Lord.
Amina.
There is a particular image
Kuna sura mahali
that is not appealing.
ambayo haifurahishi
When we wear it and say Jesus is the Lord,
wakati tunaivaa na kusema Yesu ni Bwana.
people cannot differentiate our behavior and Jesus.
Watu hawezi linganisha tabia zetu na Mungu.
And let me assure you this.
Na wacha nikuhakikishie hili.
The world
Ulimwengu wa madunia
is very aware who Jesus is.
iko inajua sana Yesu ni nani.
You cannot lie to the world.
Hawezi kadanganya ulimwengu.
Even Satan is aware of who Christ is.
Hata shetani mwenyewe anajua Kristo ni nani.
The world knows well
Ulimwengu unajua vyema
the fruits of the Holy Spirit.
matunda ya Roho Mtakatifu.
Satan knows
Shetani yajua
the fruits of the Holy Spirit.
matunda ya Roho Mtakatifu,
And that is why he ignites your flesh
na diposa anaamsha nyama zako
to ignore the fruits
ili ugairi matunda ya Roho Mtakatifu,
of the Holy Spirit so that you can miss the gifts.
ili uwache ukose matunda.
Kosa matunda.
When you ignore the fruits of the Holy Spirit,
Wakati unagaili matunda ya Roho Mtakatifu, utakosa matunda ya Roho.
you will miss the gifts. Matunda ya Roho. If he says,
Sema,
when you become a kind person to people,
ukifanyika mtu wa utu mwema ndani ya watu, kati ya watu,
if you become a good person to others,
ukifanyika mzuri kwa wengine,
if you treat other people well,
wakati unafanyia watu vizuri,
I shall gift you with a gift of speaking in tongues.
nitakupatia zawadi ya kunena na ndimi.
It means you live a dry life when your flesh is on.
Ni kumaanisha uliishi maisha kukauka wakati nyama zako zilikuwa mbichi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tell their neighbor there is God in church,
There is God in church,
but he should be carried by you.
but he should be carried by you.
Praise the name of the Lord.
Amen.
This morning,
Asubuhi ya leo,
the fire of Christ
moto wa Kristo
has never deepened.
haijawahi zama.
The fire of Christ has never deepened.
Moto wa Yesu Kristo haujawahi kuwa na uzito,
And the church can shine brightest. The church can shine brightest.
na kanisa linaweza likang'aa sana,
Because when the world tried the hardest
kwa sababu wakati ulimwengu ulijaribu sana
to silence the church,
kunyamazisha kanisa,
that is when we should ignite the fire.
hapo ndipo inafaa tuweke moto sana, kwa sababu dunia haiwezi kaa,
Because the world cannot stay calm near a fire
haiwezi kuja na kutulia karibu na moto ambayo inawaka.
that is flaming. Why is the world so easy attacking the church?
Kwa nini ulimwengu unapiga kanisa?
Because it can't feel the fire.
Kwa sababu haiwezi kahisi moto.
If you want your child to fear fire,
Kama unataka mtoto wako aogope moto,
just hold their hand and place it near fire.
shika tu mkono wao na uweke karibu na moto.
They will never touch that fire again.
Hautawahi uguza huo moto tena.
If the church wants the world to go far away from it,
Kama kanisa linataka ulimwengu uondoke,
ignite the fire of Jesus back.
akisha moto wa Mungu tena.
Ignite the fire of Jesus back.
Akisha moto wa Mungu tena.
Listen to this.
Sikiza hapa.
What intimidates the strength of flesh?
Kile ambacho kinaumiza nguvu za nyama ama za mwili
It is the strength of your spirit.
ni nguvu za roho yako.
When your spirit is strong,
Wakati roho yako iko na nguvu,
flesh has to submit.
nyama lazima ziiname ama zitii.
The inner man is the force behind your exemption from sin.
Mtu wa ndani ni nguvu ziliko chini ya kuondokea dhambi.
If sin will lose its grip,
Kama dhambi zitakosa mahali pa kujishikilia,
it means your spirit has to be strong.
inamaanisha roho wako lazima awe na nguvu.
And what can keep your spirit in strength?
Ni nini ambacho kinaweza fanya roho yako iwe ngumu na nguvu?
It is by destroying foundational pollution.
Ni kuharibu uharibifu misingi ya ni nguvu za kuharibu misingi ya uovu.
Kwa misingi. When the foundational pollution is done with you,
Wakati misingi ya kuharibika imeondolewa nawe,
it means you are delivered. You have been delivered.
ni kumaanisha umekombolewa.
If your grandmother was a prostitute,
Kama nyanyako alikuwa kahaba,
destroy the foundational pollution.
haribu misingi ya uharibifu pia.
If your father was a thief,
Kama babako alikuwa mwizi,
destroy that foundational grip.
haribu hiyo misingi ya kujishikilia.
If your family never succeeded, destroy that grip now.
Kama familia yako haikuwa na ufanisi, haribu wa kujishikilia sasa.
Bishop,
Askofu,
I am in 40s and 38s and 35s.
niko miaka 35 ama 40, na ninaweza kukuhakikishia kwa kweli,
And I can tell you for sure, I can see my life stepping into what I can see in my father.
naona maisha yangu ikielekea nilichoona kwa babangu.
That is the strength of flesh.